Bermuda Triangle, eneo linalojulikana pia kama Kona ya Shetani, ni sehemu ya bahari iliyoko kati ya Miami, Bermuda na Puerto Rico. Bermuda Triangle, eneo ambalo limekuwa likihusishwa na matukio ya kutisha na ya ajabu, linafichua hadithi ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa na wasiwasi. Ni maarufu kwa simulizi za ajali zisizoeleweka, meli na ndege zinazopotea bila alama, na hadithi za kutisha zinazohusiana na eneo hilo. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Tangu karne ya 19, Bermuda Triangle imekuwa kivutio cha matukio ya kutisha. Miongoni mwa matukio maarufu ni kupotea kwa meli ya USS Koleoscopes mwaka 1918 ambayo ilichukua watu zaidi ya 300 bila alama. Kadhalika, ndege ya Flight 19, kundi la ndege za mafunzo, ilipotea mwaka 1945 huku ikisababisha utafiti wa kina juu ya eneo hilo. Wataalamu wamejaribu kueleza sababu za kutoweka kwa meli na ndege, na baadhi ya sababu walizozitoa ni kwamba baharini kuna vimbunga vya ghafla vinaweza kuonekana bila tahadhari, vikileta mafuriko makubwa na mawimbi ya juu. Pili, wanasema kwamba bahari hii ina kina kirefu na ni ngumu kwa meli na ndege kupata msaada katika hali ya dharura. Pia, tafiti zinaonyesha kuwa mchanganyiko wa methane chini ya bahari unaweza kuondoa meli na kuunda vimbunga vya gesi. Na pia, mara nyingi ajali husababishwa na makosa ya wanamaji na wahandisi. Pamoja na sababu za kisayansi, hadithi za kichawi na za ushirikina zimekuwa sehemu muhimu ya simulizi ya Bermuda Triangle. Wengine wanaamini kuwa kuna nguvu za giza zinazoshawishi matukio haya, huku wengine wakisema kuwa eneo hilo linatofautiana na sehemu nyingine za bahari. Bermuda Triangle inaendelea kuwa sehemu ya siri na hadithi za kutisha, ingawa wataalamu wanajaribu kueleza matukio ya kutoweka. Hadithi hizi zinabaki kuwa sehemu ya kusisimua na za kutafakari. Hata kama kuna ukweli wa kisayansi, simulizi za Bermuda Triangle zitaendelea kuvutia na kuacha maswali yasiyokuwa na majibu. Je, kuna jambo la ajabu lisilositirika katika bahari hii? Ni vigumu kusema, lakini mvuto wa Bermuda Triangle utaendelea kuishi milele. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Asante.